Tornado vibe.
Na mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye Nondo za Kijiweni. Pengine umezoea tukienda sana maskani, lakini Nondo za Kijiweni ina upana mkubwa sana. Tunaweza tukafuata kwenye mjumuiko wa watu kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu, na kipindi hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya uchaguzi. Najua kutakuwa na mwendelezo wake hapo baadaye, lakini kwa kipindi hiki tutakuwa na mijadala ya kuangalia masuala mbalimbali ya uchaguzi mwaka huu, na leo hii tutaangazia kampeni, mwenendo wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020. Niko hapa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Soko hili linauza vitu vingi sana, lakini nipo kwenye upande huu wa bidhaa hizi za nafaka, mchele, na unaona kabisa bei zake hapa mbalimbali. Tutazungumza nao kuhusiana na biashara zao, lakini vile vile wanasemaje kuhusiana na uchaguzi mwaka huu, kampeni. Mimi naitwa Halidi Gangana. Nipate kwanza busara za mzee kwanza. Mzee ndo inabidi afungue dimba. Asalamu alaykum mzee wangu, jitambulishe jina, tupige mawili matatu hapa. Nakushikia tu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Nguya Madika au kwa jina la utani Sharp.
Mzee unaitwa Mzee Sharp.
Ndio.
Ile haraka haraka.
Sawa kabisa.
Hapa umekuja kununua vitu ama nawe una biashara yako?
Mimi hapa niko sokoni miaka mingi na ninafanya biashara hapa.
Biashara gani mzee?
Biashara yangu ni ya nafaka.
Unauza mchele?
Nauza mchele.
Sawa mzee, tuzungumze kidogo mambo ya uchaguzi. Tunajua kama mwaka huu ndio watu wanafanya uchaguzi.
Uchaguzi kwa kweli, kama sheria ya Tanzania inavyoonyesha, uchaguzi lazima ufanyike.
Unasemaje kampeni mwaka huu? Umeshawahi kuhudhuria kampeni moja yako yoyote hivi ama unasikiliza tu kwa vyombo vya habari?
Mimi mara nyingi sana niliko au ni sijasikiliza kampeni moja kwa moja kwenye mikutano, lakini kwenye vyombo vya habari naangalia kampeni inavyoenda.
Wagombea wanasemaje? Wanazungumza sera gani sana sana? Na unahisi kama hizo sera zinakugusa wewe?
Sera ambazo wanaongea ni nyingi. Mimi bado nawaambia tu wananchi kwamba wakae wasubiri uchaguzi. Kama kwanza waangalie hali iliyopo na angalie wagombea wanatangaza sera gani, lakini pia wasubiri matokeo katika hali ya kuwa watulivu, na pia wawe katika hali ambayo ya kuwa na matumaini na tume ambayo imechaguliwa kisheria, kwa sababu tume ndio yenyewe ambayo itakaa kutoa matokeo. Pasiwepo na wasiwasi, kwa sababu ukishamkabidhi mtu kitu kisheria, basi atakiendesha kisheria na wala si vinginevyo. Na sheria watu wanasema ni duniani, lakini haki akhera. Kwa hiyo ukihisi kwamba kuna haki katika sheria utakuwa unafanya makosa, kwa sababu sheria tumejiwekea wenyewe, mtangazaji ni tunamweka wenyewe, tusubiri atakapotangaza yeye, ndio sheria imempa nafasi ya kufanya hilo, bila sisi kuweza kuweka kitu ambacho kinaweza kuletea matatizo katika nchi yetu, ikatuondolea kitu ambacho ni rubi ya amani yetu kwa sababu ya kutofuata sheria.
Sharp, shukran sana na kila laheri.
Asante sana na wewe, kazi njema.
Sawa sawa, shukran sana bwana. Bado tupo hapa maeneo ya soko hili la Mwananyamala kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Naona hapa pana mteja hapa pengine ama pana lolote tuweze kuzungumza. Asalamu alaykum bwana.
Salama, vipi?
Vipi hali?
Nashukuru, habari za leo.
Habari za muda huu?
Nashukuru bana.
Bwana, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kampeni za uchaguzi mkuu wa 2020. Umeshafuatilia hivi? Umeshakwenda kwenye kampeni yoyote?
Nimekwenda.
Wagombea wanasemaje kwenye kampeni zetu tofauti tofauti? Pasipo kutaja chama chochote.
Sawa, kikubwa ninachokiona mimi kwamba ahadi zinakuwa nzuri, ila
Pita, pita tu, pita. Mwache tu apite, apite.
kikubwa ni namna gani ya utekelezaji, kwa sababu unaweza kuwa unazungumza vitu ambavyo havitekelezeki. Unaweza ukaahidi jambo ni si saizi yako. Kwa hiyo ni kikubwa wewe ni kusikiliza kwamba huyu anachokizungumza anamaanisha kweli, katika ngazi hii nafasi aliyoiomba anaweza akalisimamia, kwenye nafasi hii aliyoiomba hawezi kusimamia.
Hivi kwa nini watu wanasema ahadi ambazo hazitekelezeki? Unaona kabisa huyu ataweza kweli huyu? Na kwa nini mgombea anaposimama na jinadi kwa mimi nitafanya hivi na nitafanya hivi?
Kila nchi inakuwa ina mkakati kwamba miaka 5, miaka 10, miaka 20. Kwa hiyo ukisikiliza tangia mwanzo kwamba wakati mpango wa serikali una harakati gani au una jambo gani, basi itakuwa ni vyema sana ukasikiliza. Hawezi yeye mtu mmoja akaja akabadilisha mfumo wa serikali. Serikali inakuwa ina mikakati yake ya muda mrefu kwamba kwenye utekelezaji huu, utekelezaji huu. Kwa hiyo kikubwa kama sisi mathalan katika halmashauri zetu tuna fursa kwenda kumuuliza mkurugenzi, bwana mkurugenzi, katika barabara zetu za mitaa wakati huu una program zipi? Hata kweli hata mkurugenzi anatosha. Kwa wao wengine kazi yao kuzungumza vitu vya uongo, lakini propaganda tu.
Lakini kwenye uhalisia ukihitaji unaupata. Hata program inayoendelea sasa hivi na mwakani ukienda kwa mkurugenzi mikakati hiyo ipo na unaipata. Sema yeye anaenda kuisemea au kupush jambo liende, asiseme yeye anatekeleza. Swala la kutekeleza yeye kwake hilo sio sawa.
Ni kuna haja sasa kumwangalia yule mtu ambaye ataweza kupush, maana hiyo kupush nayo ina sifa yake. Kuna wengine wanasema wakishachaguliwa ndo basi tu wewe, lakini kuna mwingine anapush kweli. Kwa hiyo kuna haja ya kumwangalia yule mtu anaweza kupush. Na tunampima vipi mtu ambaye anaweza kupush? Kwa kweli tusiingie chaka.
Unajua kiongozi akurupuki. Kwa maana tu umekurupuka unahitaji kuwa kiongozi. Kiongozi anakuwa na historia. Kwamba wewe mwenyewe kwanza. Penginepo mtu anayezungumza anaenda kupush jambo, familia yake imemshinda. Anakwenda jambo, anaenda kupush jambo, anaenda kupush gani? Kiongozi kwanza angaliwe sifa katika familia yake, ameweza kusimamia familia yake? Je, anaishi na vipi na majirani zake? Je, katika changamoto katika mtaa wake au eneo analokaa zikoje? Ameweza kushirikiana nao vizuri? Kwa hiyo ukipata ushirikiano kutangia chini, huku juu sio tatizo, utaona tu kama mambo yanakwenda.
Kumbe mambo ya uongozi yanaanzia hadi kwenye familia.
Ndio sifa ya kiongozi. Huwezi kawa unataka uongozi wewe mwenyewe familia mtihani kwako. Hiyo lina shida. Kwa hiyo lazima familia kwanza. Umeiongoza vipi familia yako? Mwenendo wa familia yako. Leo wewe unazungumzia kwamba utazuia wezi wakati wanao wezi. Utaenda kuzuia, utaenda kumtetea ili aendelee kufanya wizi wake.
Huu utakuwa ni uchaguzi wangapi kwako kupiga kura?
Mimi bwana uchaguzi nimeanza kupiga kura kuanzia kwa mzee Mkapa. Kwa hiyo mzee Mkapa ni muda mrefu kwa kweli, nashukuru.
Unaonaje kampeni za mwaka huu, za msimu huu na msimu uliopita hivi?
Kampeni za kipindi kidogo zina uvumilivu. Japokuwa kuna watu wanatamka maneno makali juu ya wenzao, lakini wenzao wameendelea kuwa wavumilivu bila kutupishia maneno kwa mtu aliyomtupia maneno.
Kwa hiyo uvumilivu umetawala kipindi hiki,
Uvumilivu umetawala na nafikiri hilo jambo jema sana kwa sababu ni kuvumiliana.
ambalo ni jambo jema.
Sisi ni kazi yetu wananchi kusikiliza, sio kila linalozungumzwa lina usahihi. Je, la kweli? Sio mtu akawa anazungumza, mwache tu azungumze. Si ndio maana ikaitwa ni siasa na kipindi cha kampeni. Kampeni zina maneno mengi mazuri. Sisi tunatakiwa tutulie tusikilize yale maneno.
Ni kipindi cha mgombea na mpiga kura ambapo ni marafiki kabisa.
Kwa sababu kila mtu ana ahadi zake. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kwambia yeye kila muda watu wanatakiwa wale wale. Wewe unasemaje? Litawezekana?
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mbaraka Saidi, mwenyekiti wa soko la Mapinduzi.
Wewe ni mwenyekiti hapa. Kwa hiyo ni mfanya biashara pia hapa.
Ni mfanyabiashara.
Unauza nini hapa?
Mimi nauza biashara nyama, mchele.
Maharage ya si yako.
Maharage haya miongoni mwa wafanyabiashara wangu.
Kwa hiyo ni Doni, tuongea na Doni hapo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbaraka Saidi, ni mwenyekiti wa soko la Mwananyamala.
Baraka Saidi, mwenyekiti wa soko la Mwananyamala. Tumepata bahati hiyo, tupige story na kijana huyo. Unataka uniambie kwanza wewe Mwamba, ni mara ngapi kupiga kura hii? Kwanza niambie unaitwa nani mshikaji wangu?
Naitwa Justini.
Justini. Unaitwa kwa mara ngapi kwenda kupiga kura?
Hii itakuwa ni mara ya pili.
Ya pili. Au sio? Mara kwanza ulienda kupiga kura fresh.
Nilipiga fresh
Ulijiandikisha wapi?
huko Morogoro mkoani.
Sasa Morogoro inakuwaje? Na yeye mwaka huu inabidi uende Morogoro.
Siwezi kwenda sasa.
Kwa hiyo sasa kura hutaweza kupiga.
Kula nitapiga huku huku
Wewe unajua sheria za kupiga kura. Inabidi ukajiandikishe, ulipojiandikisha ndo ukapiga kura.
ulipojiandikisha ndo kapige kula.
Sasa itakuwaje? Inabidi siku hiyo uende tarehe 28. Wewe
Tutajitahidi kama
unafanya maisha gani hapa mzee baba?
maharage hapa.
Maharage. Unauza ama kazi yako ni kusafisha safisha tu?
Mi kusafisha safisha.
Ambapo ni daily mambo. Lakini biashara fresh. Mambo yanakwenda kinywani nini? Kama kawa.
Safi.
Lakini unafuatilia mambo ya kampeni, wagombea wanachokisema hiko huko kwenye majukwaa yao.
Sijawahi kwenda.
Unahisi wanasema nini?
Sielewi kabisa.
Kwa hiyo ukitafsiri maana ya kampeni unafikiri kuna nini? Ni kipindi gani?
Maana ya kampeni hapo zinanichanganya, waga sifuatilii.
Hujui kampeni ni nini wala nini. Wewe unasubiri tarehe 28 tu. Ambapo naona pia una hati hati, unaweza usiende mwamba. Nikumbushe jina?
Justini.
Justini mzee baba. Eh bana, tunaangalia kampeni za 2020, kampeni za uchaguzi mkuu 2020. Tuko katika soko la Mwananyamala hapa, sehemu ambapo wanauza nafaka, michele 1800 Mbeya. Eh bana, mchele ni unatoka Mbeya tu hapa ama sehemu nyingine?
Mchele unatokea Mbeya brother.
Mbeya tu. Lakini sitasikia Morogoro mawapi pia michele kama kawa.
Kwa kweli asilimia kubwa tunachukulia Morogoro. Nani tunachukulia Mbeya. Ndio asilimia kubwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamidu.
Hamidu.
Hamidu wa pikipiki.
Tumeongea na jamaa mmoja hivi. Anasema wagombea ndio kipindi chao hiki. Wanapiga sera nyingi, ahadi nyingi sana nini. Lakini kila mtu akili kichwani mwake. Yule mama vipi? Mkaribishe kwanza mambo ya biashara.
Sawa sawa.
Amekuja ameshika kaondoka.
Mama karibu. Hiyo buku 300 hiyo. Karibu bwana.
Kilo ngapi? 7.
Kilo 7. Mambo hapa biashara inaendelea huku, tunapiga na story na mshikaji amekuja kununua kilo 7. Ngoja tuongee na jamaa kwanza alokuja kununua kilo 7. Bwana mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Unaitwa nani?
Abubakar.
Abubakar. Kilo 7 za leo leo zinaisha hizo?
Hamna, za makadirio hizi. Zikiisha tunaongeza tena.
Kilo 7 kwa muda gani?
Tuna familia nyingine mnakula kwa wiki mbili. Hamna mpaka wiki mbili, wiki moja.
Wiki mbili. Uko peke yako?
Eh?
Uko peke yako ama uko na mama?
Hamna, familia.
Familia.
Yeah.
Unaishi maeneo ya karibu Mwananyamala ama nini?
Hamna, niko maeneo ya Makumbusho, ila hili ndio soko langu kubwa sana.
Kidogo bei zinakuwa chini eh?
Yeah, of course, yeah.
Angalau na umechukua kitu cha 1300.
Ndio. Ndio uwezo wangu.
Safi sana. Nataka tuzungumzie tu 2020 kampeni hizo za uchaguzi. Ushafuatilia?
Yeah, niko interest kidogo na kampeni, nafuatilia fuatilia kidogo.
Unaona wagombea wanasema nini huko? Umesikiliza. Mzee baba tu mambo tayari eh? Ah, mambo ya mkwanja. Haya. 9100 kilo 7. Wanasemaje wagombea?
Kampeni wagombea ni vile vile wanajinadi.
Mbwembwe nyingi.
Kila mmoja kwenye nafasi yake. Na yeah, ndio mambo yale yale.
Tutakujengea barabara.
Kwa hiyo sisi wapiga kura inabidi tutulie na kuchagua wagombea ambao watatuletea mafanikio.
Kweli wapiga kura akili kichwani mwako. Nini kinakushawishi zaidi kumchagua mtu fulani na umwache mtu fulani pasipo kumtaja jina?
Mimi na vipaumbele vyangu, cha kwanza maendeleo. Na katika maendeleo sijiangalii peke yangu, naangalia hata watu wa nyuma, kuna wanafunzi, kuna watu mbalimbali. Kwa hiyo mgombea ambaye akiweza kuwapigania hawa na akawa na zile sera ambazo tunaziona kabisa kama alikuwa alizipata alizitekeleza, au ambaye yule hajapata ila tunamuona anaweza akazitekeleza, basi hiyo ni vyema mimi naweza nikamchagua.
Umejiandaa 28 Oktoba?
Of course nimejiandaa sana sana sana.
Wapi kituo chako cha kujiandikisha?
Mimi ni mkazi wa Makumbusho, kwa hiyo nategemea kupiga kura maeneo ya Makumbusho.
Makumbusho. Siku hiyo itakuwaje hiyo kuanzia asubuhi?
Maandalizi yatakuwa mazuri sana sababu naamini kura yangu ni sehemu ya maendeleo. Kwa hiyo sitoweza kukaa nyuma katika swala la kupiga kura.
Bwana, shukrani sana mzee.
Asante sana bwana Fadhili.
Ubwabwa na nini huo?
Eh?
Ubwabwa na nini leo? Cha mchele.
Asili yangu bwana.
Kitu cha kuku ama nini? Bwana, shughuli zinaendelea hapo. Umeona wanaume hao, wanaume kazini hao. Ah! Bwana ile si mchezo ile. Ukicheki kama kilo ngapi ile? Ile.
Ile mia na.
Baba si mchezo. Na hapo tuongee kwanza hapo. Sasa nitakumbuka ile bwana, tutaendelea. Tuongee kwanza na jamaa kule mambo madafu hayo sio wangu. Vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Madafu yanauzwa wapi?
Hapa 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 Mwananyamala ile 1000 kila moja.
Si ngapi hilo? Wanasema linasafisha kibofu nini?
Na nimetia ndimu kwa ajili ya malaria.
Baba.
Nimetia ndimu kwa ajili ya malaria.
Dafu la daa hilo, dafu la ndimu.
Dawa. Dawa.
Mmeona mahindi yakitiwa ndimu, chumvi. Kwa hiyo dafu pia sasa vile kule ndimu.
Dawa ndimu ndo kwa kibofu kidogo inakuwa vizuri. Kama una UTI kidogo inaondoka.
Na malaria pia inasema.
Inaondoka kidogo. Kwa hiyo kita ndimu fresh kabisa mambo yanakwenda.
Hapo unafanya miche gani sokoni?
Hapa baba mimi nimekuja kununua mchele.
Mchele. Na kila baada ya muda gani unafuata kununua mchele?
Kila mara siku 3 4 ndo nakuja hapa.
Wewe chakula chako kikuu unaona kana ni mchele.
Ubwabwa.
Ubwabwa.
Wanaita ubwabwa.
Mambo ya ubwabwa.
Ambao ubwabwa.
Tuzungumze 2020 kampeni. Ukipita huko kwenye majukwaa nini nini, watu wanaenda kwenye kampeni kufuatilia.
Watu wanakwenda.
Wengi.
Wengi wanakwenda. Watu wanakwenda.
Vipi muda? Wanaheshimu muda wale wagombea, wanasema kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
Wengine wanaheshimu, wengine hawaheshimu.
Hiyo sasa sio nzuri. Watu inabidi wafuate sheria.
Sasa inatakiwa wafuate sheria, lakini sasa kutokana na nani msafara ndio inasababisha mambo yakaenda hivyo.
Huku nagonga kidogo. Ni kitu ni tamu hiyo.
Gonga kidogo kwa ajili ya malaria.
Vipi umeshajua utakayemchagua? Mambo ya kampeni ukifuatilia haya. Usimtaje jina, usitaje chama. Umeshamjua ambao
Nishamjua zamani zamani.
kwa hiyo ikiwezekana hata asipige kampeni.
Asije, haina shida kupiga kampeni sasa hizi.
Wanasema tuchague kiongozi wa aina gani kuanzia ngazi za chini kabisa, maana ni udiwani, ubunge mpaka urais, ili maendeleo kwa kipindi hiki cha kampeni tushawishike kwa kiongozi wa aina gani?
Kiongozi kwanza wa nani, madiwani, wabunge hao wote hapa na rais. Utendaji mzuri wa kazi ili kitu ambacho pale katika sehemu ambacho hakipo yeye akileti.
Sasa tutamjuaje kama nani atatekeleza nani atekeleze?
Sasa ndio hapo sasa pale ni kitendawili kile.
Katika hapo na mtihani.
Hapo ndo pana mtihani. Kwa hiyo saa nyingine unapiga kura unamwomba Mungu.
Yaani hapo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe tu.
Shukrani.
Haya bwana.
Tuombe Mungu. Ngoja tumalizane na huyu. Brother vipi? Eh bwana, nitakufuata pia tubonge. Mama mbona kama anakimbia hivi? Bi mkubwa, njoo kidogo. Angalau kidogo basi. Hata usalimie tu. Ah, bi mkubwa kasepa. Haya, tuendelee ndugu yangu. Kwanza mwanangu hapa big up. Naona kilo 7 faster tu kama upepo.
Ndio hivyo blaza, ndio changamoto ya kazi zetu bwana.
Kwa hiyo nategemea siku nauza fresh, siku nyingine si.
Siku nyingine inakuwa mbaya sana, siku nyingine unauza, siku nyingine ndio hivyo.
Na mara nyingi kuuza ni jioni jioni eh? Au hata
Amna hata asubuhi, inategemea tu na upepo tu. Siku nyingine unauza fresh, siku nyingine ndio hivyo.
kwa uzoefu wako ukiangalia mwaka huu kwenye hiki kipindi cha kampeni na miaka iliyopita, bila shaka umefuatilia uchaguzi mbili tatu hizo eh?
Alifuatilia fuatilia sana, alipiga kula. Alipiga lakini
Umeona mwaka huu amsha amsha ikoje?
amsha kwa kweli kwa mwaka huu bado sijaona sana changamoto kiivo. Kwa sababu mimi kama nikija asubuhi hapa mpaka jioni ndio naondoka. Kwa hiyo changamoto za uchaguzi bado sija.
Story maskani hapa kijiweni hapa wanasema nini? Story kuhusiana na uchaguzi.
Kwa kweli stories hapa kuhusu uchaguzi sijai kuzisikia. Kila mtu yuko busy na biashara zake.
Maisha.
Tukija asubuhi tunafungua biashara, tunapiga kazi, ikifika jioni tunafunga, kila mtu anaondoka.
Hakuna zile story kwamba bwana huko nini nini.
Hamna kwa kweli. Watu tu ndio wanapitaga nani wale wanatangaza hapa, lakini kwa hapa ndani sijai kusikia changamoto hizo.
Watu ambao wanatoa elimu wale za uchaguzi eh?
Lakini kwa hapa ndani sijai kusikia changamoto.
Ushawahi kwenda kwenye mkutano?
Kwa kweli kwa huku da brother sijai kwenda, ila kwa mkoani nishawahi kwenda. Lakini kwa hapa da sikudanganyi sijai kwenda.
Sasa unafuatiliaje mambo ya kampeni?
Mambo ya kampeni blaza nashindwa kuyafuatilia kwa sababu blaza siwezi nikaacha hapa nikaenda kufuatilia kule, na wakati jioni inatakiwa nimpe bosi mahesabu yake.
Lakini sasa hata siku moja mzee.
Mwanangu, yani huwezi amini blaza, mimi sina weekend.
Siku zote.
Siku zote mimi nipo kazini. Ukiniona weekend labda kama naumwa.
Vipi radio, TV nini usikilizi?
Redio ninayo, lakini ikifika kwa sababu nimechoka hata muda wa kusikiliza na kuaga nalala tu.
Bonji tu. Lakini unajua kama mwaka huu tunapiga kura.
Najua. Hiyo najua nakula nitapiga.
Hata leo unajua.
Tarehe bado sijui.
Yaani ila ni mwezi Oktoba.
Tiani shehe.
Ni Oktoba lakini. Lakini ni Oktoba.
Blaza. Ndio hivyo.
Basi mimi nakupa 28 Oktoba brother.
Eti.
Die.
Changamoto sana.
Haina noma. Wewe umefikisha miaka 18? Wewe bado miaka mingapi? Eh? Miaka 17.
17.
Kwa hiyo mwakani ndo 18.
Ndio.
Wewe ungetamani uingie miaka 18 upige kura.
Ndio.
Unaisikilizia.
Naisikiliza ije kupiga kula.
Pamoja sasa unaitwa nani?
Naitwa Lazaro Thomas.
Lakini unaelewa kama kuna mambo ya uchaguzi mwaka huu nchini hapa?
Naelewa lakini sio mfuatiliaji, sijawahi kufuatilia.
Bana pamoja. Ngoja tuzungumze mawili matatu. Ja Rastafari. Yeah, haile man. Jafar.
Shwari.
Yeah. Peace love.
Safi safi.
Yeah, unagongaje kwa kupiga hivi alafu peace and love.
Eh.
Au wewe Rasta Jina tu brother. Mbona kama anakupita hivi?
Hamna.
Hebu tuonyeshe Rasta.
Hizi shagi.
Chafu sana.
Hamna, mazingira ya humu sio mazuri.
Nakuwa so fresh eh?
Eh.
Unaitwa nani Rasta?
Naitwa Musa.
Musa.
Musa Xavier.
Unampenda msanii gani wa reggae?
Kwa hapa Tanzania.
Hata Tanzania, hata nje.
Kwa nje wameshaisha.
Walikuwa kina nani?
Na Bobu
Amefariki? Bob Marley, Jah Rasta Marley, Mr. Marley. Kibao gani sana sana?
Eh?
Kibao gani cha Bob?
Nyingi nyimbo zake nzuri. Nyingi. Yaani tuseme kama zote.
No woman no cry.
Zote, hakuna nyimbo ambayo aliimba mbaya.
Natural stick sijui nini nini.
Zote hizo. Hakuna nyimbo aliyoimba mbaya.
One love nini yale.
Zote, hakuna aliyokosea.
Kidube nini. Bob alikuwa mtu mbaya. Bob alikuwa mtu mbaya unasema hivi.
Sana.
Vipi lakini mwanangu, Bob alikuwa ni mwanaharakati, mwana mambo ya kuhakikisha kwamba upendo, amani nini. Na tukijumlisha hapo na sisi tuna mambo ya uchaguzi mwaka huu 2020. Hapa tunazungumzia mambo makampeni mwanangu. Ukicheki vipi hizo mambo huko mtaa? Unasemaje mambo ya kampeni? Kuna nini huko?
Fresh kabisa yani. Yaani hakuna la ziada, yani safi.
Kampeni yani fresh yani.
Yaani sasa hivi hata kama labda upende tu kwenda kusikiliza, lakini hata kama hujaenda yani kila kitu kinaenda, yani fresh.
Lakini fresh ya. Sasa wewe umeshaikwenda?
Sijai kwenda kwenye kampeni.
Ila unasikiliza.
Kwenye TV nikibahatika siku ku nani nasikiliza.
Sasa usimtaje mtu wala usitaje chama. Wagombea wanasema nini kuhusiana na maisha yako wewe binafsi?
Wagombea
Hao hawakugusi, hawakujui.
wananijua ila
Wanasemaje? Sema yani maisha yao waguse nini na nini.
ndio maana mimi nasemaje? Ndio maana mimi
Usimtaje mtu, usitaje chama brother. Utaharibu show.
Waguse nini eh?
Cha kugusa sasa vote vimeshaguswa.
Oh, nakubali. Haina noma. Eh bwana, wewe utajiona, ngoja tumalize mambo. Ngoja mambo tumalize. Eh bwana, yule mwamba nilikuwa nataka tuongee naye. Huyo hapo. Oi. Oya. Eh, jamaa kawa mpole wewe. Oya mzee baba. Oya. Tubonge kidogo mwanangu. Eh mwana yule kule. Eh bwana, vipi? Mambo ushuru hapa eh? Mambo ushuru ushuru hapa yanaendelea eh? Pamoja sana. Mzee, tubonge kidogo.
Yaani ubonge na mimi mzee wangu.
Kidogo tu. Noma. Sogea huko mwanangu. Sogea huko kidogo.
Ah, kweli bwana, kama umependa kugonga na mimi safi.
Nimekubali. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa.
Yeah.
Unaitwa Musa au Musa? Maana watu wanachanganya.
Musa, sio Musa, Musa.
Musa nani? Musa nani?
Musa Rajabu.
Hapa mishe zako ni nini?
Mishe zangu hapa ndo kama hivi tu nakuja, mimi ni mbeba mizigo bwana. Sina issue zaidi ya
Wewe ile gunia zile jamaa kama leo beba ile kilo 100 nini fresh.
ile mimi nabeba.
100.
Mimi nabeba.
Wewe una kilo ngapi?
Mimi na kilo 62.
Lakini unabeba kilo 100.
Nabeba.
Baada ya yote hapo baadaye Lusha anakutolea kama kawa.
Naam.
Mishe zote hizo Lusha anakutolea, unamtumia tu mtoto.
Siwezi kumtumia maana napata hela kiugumu sana. Mimi mwenyewe nitaangalia. Siwezi kumtumia.
Bwana, tunaangalia makampeni ya uchaguzi 2020. Tunajua serikali, unajua sasa hivi nchi sasa hivi inaenda kwenye uchaguzi eh? Oktoba. Wewe ushawahi kupiga kura kwanza?
Kula sijawahi kupiga.
Ile mwaka huu utapiga.
Na mwaka huu sijategemea kama nitapiga kula.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 20.
Mzee baba, mbona unafeli sasa? Hujajiandikisha?
Nilichelewa kujiandikisha. Ila labda ningewahi kujiandikisha ingekuwa vizuri.
Sasa uone kama umepoteza haki yako sasa.
Lazima
Unajuta?
Da sana ndio hivyo. Sasa utafanyaje?
Na wapo watu wengine ambao hawajajiandikisha. Maskani nini huko?
Ni wapo, ni wachache sana.
Chache.
Ila
Wewe sasa kulikuwa na muda wa kujiandikisha mwanangu, kwa nini hujajiandikisha?
muda sana, na hata kwenye hiyo siku ya kwenda kujiandikisha na mpaka niliendaga sehemu ile. Ila sema kwa kutokana na ile foleni sikufanikiwa
Wewe ukaona mizinguo ukajikataa.
nikaona mizinguo.
Wewe hata kitambulisho cha kupiga kura hauna.
Sina.
Lakini cha taifa fresh.
Cha taifa safi ninacho.
Sasa nani akupiga kura sasa? Uone watu watakuchagulia kiongozi?
Kupiga kula atakayopiga ndio kanisaidia na mimi. Sio mpaka mimi mwenyewe nipige kula.
Hapana, huyu atakayepiga anapiga kwa kumchagua kiongozi anayemtaka yeye. Wewe sasa utakuwa huna kiongozi, wewe unapelekwa pelekwa tu. Utamlilia nani? Kwa mfano umepata mashida nini? Wewe utamlilia nani?
Yaani hapo.
Bidi uumie tu geto. Maana wewe utasema nani? Utamwambia nani? Oh, sijui serikali haifanye nini, sijui.
Kwa hivyo naweza nikakubali.
Kula yenyewe hujapiga.
Kwa hivyo naweza nikakubali. Labda ningekuwa na nania hivyo ya kupiga kula, labda kama hivyo ningekuja kutokea shina naweza kukamlia bwana wangu kiongozi nimemchagua sio. Ila sasa sijachagua yoyote. Kitakachokuja kutokea hata mbele yangu siwezi kulaumu mtu.
Wewe kwa kifupi hata hujui kinachoendelea kwenye makampeni huko.
Sijui kabisa yani.
Lakini kampeni wewe unafikiri kampeni ni nini ukisikia kampeni?
Yani
Neno kampeni yani. Tena hususan za uchaguzi.
kampeni. Mimi yani
Mzee Baba Musa, kampeni ni nini Musa?
ila I say hilo swali ni rahisi, ila kulijibu mimi naona kama ni kazi.
Jibu sasa.
Ila ni rahisi ila kulijibu ni kazi.
Lakini unaona rahisi. Sio kama ndo kipindi wagombea wanaenda kuongea tutafanya hivi. Dada, mambo vipi? Mbona kama unaniangalia unanifananisha hivi? Tutaongea basi kidogo. Dakika moja tu dada. Bana hapo watoto kama wote hapa.
Watoto wengi sana. Yeah, watoto biashara inaenda kwa mtu mwenye akili timamu, biashara inaenda, ila kwa mtu mwenye ndio hivyo tunatofautiana.
Na biashara inaenda hapa. Sasa kipindi cha kampeni ni kipindi ambacho wagombea wa uchaguzi wanaenda kutoa sera zao. Wanawashawishi wananchi wawachague kwamba watafanya hiki na hiki na hiki pale ambapo watachagua kwenye kuongoza serikali. Unafahamu?
Hiyo nafahamu.
Sasa hiyo kwa nini ulishindwa kuongea?
Na si ndo kama hivyo umenisaidia kuongea. Nashukuru.
Vipi hapa watu wanaenda kwenye kampeni hapa? Na watu wengine wanachomoka wanaondoka.
Kwenye kampeni watu wanaenda.
Wagombea wameshapita masokoni kuja kutoa.
Wamepita, ila kwa labda kwa ndani hamna, ila walikuwa wanapita tu labda nje wanapita sana.
Lakini nje huko na washikaji wanazunguka nini wanasikiliza.
Safi Na washikaji tu wanasikiliza vizuri.
Mambo ya ulinzi na usalama nini wakati wanazunguka kuwasikiliza si fresh au kuna ngendebo?
Safi tu. Hamna ndembe ndembe. Mambo sawa.
Mzee Musa, nakubali balia.
Sawa. Poa poa.
Pamoja sana. Bana, tubonge nini mwanangu? Mambo vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani tu?
Elisha.
Hapo unafanya nini? Mambo mama vitabu nini?
Hapa ni kama ushuru nini mdogo mdogo hivi.
Maushuru nini? Unafika sehemu husika ushuru ama unatia mfukoni?
Zinafika sehemu husika lakini lazima zitiwe mfukoni kwanza ili zisipotee.
Lakini zikitoka zinatoka zote kwa pamoja ama kuna nyingine zinabaki?
Hapana, hazibaki.
Ah, mzee baba.
Kweli kabisa hazibaki.
Unaitwa nani?
Elisha.
Elisha. Bana, kipindi hiki ni cha kampeni nini kuelekea mambo ya uchaguzi hivi.
Sawa sawa.
Umeona unafuatilia zamani?
Sifuatilii sana ila zama ndo naonaona hivi ndo ramsha ramsha kama hivi zimeanza. Kwa hiyo
Wewe una sifa kupiga kura?
ninayo sifa ya kupiga kura ndio.
Na kitambulisho vipi unacho?
Kitambulisho kipo.
Utapiga kura?
Kura nitapiga.
Wewe siku hiyo shughuli inabidi zifungwe.
Hapana, shughuli hazitafungwa ila sema utatokea tu muda ule ambao tayari ushaweka mambo yako sawa, ili muda ufike hapo ndo uende upige kura mara moja afu unarudi kazini.
Sharp.
Chapu tu unawakilisha kama hivyo, unarudi kazini, kazi itaendelea tu bila shida.
Ulishawahi kupiga kura ama ndo mara kwanza?
Sasa itakuwa ni mara ya kwanza kwa sababu awamu iliyopita ilikuwa bado sijafikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo hii hapa sasa tayari nishajiandaa, kwa hiyo nitapiga kura.
Ukifikiri kwenye kupiga kura huko nafikiri kwenye chumba kuna nini huko? Picha yako hivi inakujia kwenye kile chumba kina nini?
Kile chumba cha upigaji wa kura. Chumba cha upigaji wa kura.
Kuna nini mule ndani?
Kule ni vitu vipo vya kawaida ambavyo vinahusika na upigaji wa kura na nini kawaida. Nafikiri ipo hivyo.
Sanduku sanduku hivi.
Masanduku sanduku ndio lazima yanaweza yakawepo ndio, kwa sababu ya upigaji wa kura na nini, vitu kama hivyo lazima vihusike kuwepo.
Kuwepo. Kwa hiyo umeshajua wa kumchagua.
Mimi nishajua kumchagua ndio.
Wao jamaa wanavyosema kitu wanasemaje makampeni mwaka huu?
Kampeni mwaka huu si ndo kila mgombea anavyojinadi kwamba ndo maendeleo yatakuwepo baada ya kumchagua na nini, lakini sasa mtu mwenye akili timamu lazima uangalie.
Sasa itakuwaje? Kwa mfano kila mgombea akasema nitajenga barabara. Utamchagua nani?
Lazima sawa, ndio.
Usimtaje jina wala usichague, usitaje chama.
Najua kwa sababu unaangalia kwanza kilichopo ambacho kimetengenezwa, je, kwa hizo ahadi ambazo zipo mbeleni tena watatekeleza? Kwa hiyo kama itaruhusu, kama haitaruhusu basi utaangalia uamuzi ambao kidogo unafaa kwa ajili ya maendeleo zaidi ya mbele.
Hapo wewe mwanangu Mchaga.
Mimi ni Mchaga ndio.
Sound fulani hivi, una sound good fulani hivi. Haina noma. Bana tumalizie, naona kama dakika zetu zimekwenda sana hivi. Bana, mambo vipi? Uko vizuri bro? Hem, tubonge kwanza. Ama mambo ni shilingi ngapi unauza? Pochi shilingi ngapi? Pochi shilingi ngapi? Tukuonyeshe bana, tukuonyeshe pochi shilingi ngapi? Haya, kamera angalia kule basi pembeni. Haya, kamera angalia pembeni. Oye, oye, njoo mzee baba. Oya, Masai, mbona inakuwa hivyo? Mbona una mambo, mbona ni shai bana, mambo ni shai za mambo gani?
Baba, yani mambo
Dakika moja tu mshikaji wangu, sasa biashara unafanyaje? Kama kuongea na mtu imekuwa ni shida.
dakika moja wakati uniumize chochote rafiki yangu.
Mimi si ndo naangalia sasa mapochi ya shilingi ngapi sasa? Mambo gani? Pochi shilingi ngapi?
Sina
Mabiashara yenyewe yanatangazwa hapa, ma airtime ya bure. Mbona Masai unakuwa kama sio binadamu bana? Pochi shilingi ngapi?
8,000.
8,000. Wewe ndio umetengeneza hii?
Hapana, nanunua 4,000 4,000.
Unanunua shilingi ngapi wewe? Mzee baba, 4,000 mpaka fulani. Ah, Masai unatupiga.
Wewe unapiga
Oya, sasa achana na hizo mambo za pochi nini, big up sana kwa sababu kuna Masai wengine wamekaa wanavuta ugolo tu. Wewe unapambana nini fresh. Maisha sasa inakwenda lakini.
ndio.
28 Oktoba watu wanapiga kura. Kwanza kampeni unafuatilia kampeni? Mambo ya uchaguzi.
Hapana, hapana,
Na hata hujui nani na nani anagombea ama unawafahamu?
najua lakini sifuatilii.
Unajua, lakini utapiga kura.
Ndio, ndio
Kwa siku hiyo biashara zitakuwa hazipo.
zitakuwa sitafanya
Wewe ungependa kiongozi akufanyie nini kwenye maisha yako?
mimi
Aguse wapi na wapi yani?
siwezi kujua, siwezi kujua,
Huwezi kujua.
hapana.
Sasa wewe kitu gani kinakufanya umchague kiongozi fulani alafu mwingine usimchague? Usimtaje jina yule kiongozi wako.
Ni uboreshaji, akiboresha maisha itakuwa vizuri, ndio maana Kama biashara tuseme, aturahisishie maisha tuseme katika
Kama nini kiboresho? Maisha yawe fresh, biashara ziwe fresh.
ndio, ndio.
Usio na ngende. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Michael, ndio,
Michael. Michael pamoja sana, big up mzee baba. Sasa visu tauni vya nini unauza ni visu Masai?
si ndio?
Au utamaduni tu hiyo?
Ni utamaduni, sio utamaduni, biashara ni biashara
Hiyo bisu shilingi ngapi hiyo? Hiyo kisu watu wananunua visu.
eh.
Sasa tauni visu wanafanyia nini?
Watu wananunua bana kujilindia kama silaha zao, ndio.
Homo yani. Lakini si sana kama viatu watu wananunua.
Hapana eh.
Viatu watu wananunua sana. Haina noma Masai, pamoja sana. Mama vipi, tunaweza tukaongea kidogo mama? Maana nimeongea na wanaume watupu. Show imekuwa ngumu, yani hata mama sipati. Shikamoo mamangu.
Marahaba baba.
Si Tukatuzungumzia mambo ya uchaguzi tu haya 2020, kampeni hizi. Umeshawahi kwenda kwenye kampeni yoyote hivi labda?
Sijawahi kwenda, naona tu kwenye vyombo vya habari.
Ah, wewe unafuatilia kwa vyombo vya habari. Okay. Vipi, umeshawishika? Wagombea wanasema sera za kukushawishi, za kukugusa. Usimtaje mtu jina wala usitaje chama.
Tunasikia kuna sera zinatugusa.
Shukrani sana. Asante sana mambo ya mama. Nilikuwa kwenye soko hili la Mwananyamala, shughuli hapa ni nyingi sana, matunda na kila kitu, lakini ilikuwepo sana upande wa nafaka, mambo ya mchele nini, maharage na vitu kama hivyo. Kila mtu amesema lake. Ni nondo za kijiweni, tulikuwa tunaangalia kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020. Naitwa Khalid Gangana. Asante sana, shukrani. Haya. Bwana, shukrani sana. Kwa tayari kazi imeisha. Shughuli imeisha.
Tornado Vibe.